Mwanamichezo, hiyo ni Falcon of the Sea, boti ambayo imewabeba wawakilishi wa Tanzania kwenye michuano ya Ligi ya Mabingwa Afrika, Young Africans ambao wametoka Zanzibar kwenye mchezo wao wa Ligi ya Mabingwa Afrika dhidi ya CBE, mchezo ambao wananchi walifanikiwa kupata ushindi wa goli 6-0 na kufanikiwa kupata tiketi ya kuingia hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Hii ni Kilimanjaro 8 ambayo imewabeba wachezaji, mashabiki na wanachama wa Young Africans pamoja na viongozi ambao wametoka pale visiwani Zanzibar baada ya purukushani zote za mchezo wa Ligi ya Mabingwa na sasa rasmi wanatoa Dar es Salaam. Tuko hapa Mpenja TV kujuza na kuhabarisha kile ambacho watakao kiona kwa namna ambavyo mabingwa hao wanarejea Tanzania. Namuona Ibrahim Abdullah Bacca, nyota huyo Young Africans alikuwa anashuka hapa, Pacome Zouzoua naye miongoni mwa wachezaji ambao tayari wamerejea Dar es Salaam baada ya kumalizana na CBE kwenye mchezo wa Ligi ya Mabingwa Afrika ambao wamefanikiwa kuingia hatua ya makundi ya michuano hiyo. Hii ni convoy ya wananchi baada ya kutoka kukipiga kule visiwani Zanzibar kwenye mchezo wa Ligi ya Mabingwa Afrika dhidi ya CBE, mchezo ambao macho na masikio ya Tanzania yote yalikuwa visiwani Zanzibar. Nixon Kibabage na yuko hapa. Abu Twalib Msheri na ni miongoni mwa wachezaji ambao wamerejea Dar es Salaam. Lakini kwenye mchezo wa pale visiwani Zanzibar kupata nafasi ya kuanza, japo alikuwa ni miongoni mwa wachezaji walio kwenye kikosi cha Young Africans ambacho kilimenyana na CBE. Duke Abuya naye yuko hapa. Kwenye mchezo wa jana dhidi ya CBE alipata nafasi ya kuingia akitokea mbao ndefu na kufanya kile ambacho alikifanya kwenye mchezo huo. Babu Kaju, Abubakar Salum Sure Boy naye ameteremka hapa. Stephen Kiaziz namuona kwa mbali, ambaye kwa mchezo wa jana alifanikiwa kuingia kambani kwa idadi ya magoli mawili kwenye mchezo huo. Yao Kouassi Attohoula, nyota wa zamani wa ASEC Mimosas huyu, pamoja na Stephen Aziz Ki, wote wako hapa baada ya kukipiga pale jana kwenye mchezo wa Ligi ya Mabingwa Afrika dhidi ya CBE. Shedrack Boka Isaka Isaka, miongoni mwa wachezaji ambao wanazungumzwa sana baada ya performance yake ya jana kwenye mchezo wa Ligi ya Mabingwa Afrika. Mudathir Yahya Abbas yuko na Dennis Nkane Wonder Kid, Prince Mpumelelo Dube ni miongoni mwa nyota ambao pia wanashuka hapa. Jonas Mkude, Nungu Master, Kinondoni Finest huyo yuko hapa pia. Khalid Aucho Doctor naye yuko hapa. Kwenye mchezo wa jana akipewa mapumziko kidogo kamba ndefu, lakini ni miongoni mwa nyota ambao wanafanya vizuri sana kwenye kikosi cha kwanza cha Young Africans. Clatous Chama Triple C, akili ama the brain. Kwa mchezo wa jana aliingia kambani kwa goli la kwanza. Yuko hapa pia Clatous Chama baada ya kutoka pale visiwani Zanzibar. Bwana Kapteni, mmefanikiwa kuingia hatua makundi ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Hii ni ndoto ambayo mashabiki wa Yanga kwa wanaitamani sana. Kama wachezaji, ilikuwa furaha kiasi gani jana kulikamilisha lile?
Ilikuwa ni furaha kwa kiasi kikubwa kwa sababu tuko na malengo ya kuingia group stage na hatimaye tumeweza kufanikisha hilo kwa ushindi mzuri. Kwa hiyo hiyo pia inatupa morali ya vile tunavyoenda kuingia katika group stage. Kikubwa ni kufanya maandalizi yaliyokuwa bora ili kuweza kufanya vizuri katika group stage.
Hili mashabiki wa Young Africans wanalitegemea sana na mmekuwa na kiwango kubwa msimu huu. Mnajiona wapi?
Kikubwa mimi naamini tukifanya maandalizi mazuri tutaenda kufanya vizuri katika msimu. Kwa hiyo kikubwa ni kusapotiana mashabiki, lakini pia tunaamini viongozi wetu kwa pamoja tukishirikiana, tukifanya maandalizi yaliyokuwa bora, basi tutafanya vizuri zaidi ya msimu uliopita.
Mmefanikiwa kuingia group stage na takwimu zikiwa nzuri kweli kweli. Takriban goli 17, hamjaruhusu goli lolote kuingia kambani. Hii kwenu inawapa motivation kiasi gani?
Inatupa motivation kwa kiasi kikubwa sana kwa sababu ni kitu kizuri, na hiyo ni plani ambayo tulikuwa tumeipanga kwanza sisi kama defense kuweza kuzuia timu yetu kutokuruhusu goli, lakini kwa watu wa mbele kuweza kufunga magoli mengi ili kuweza kutupa confidence katika hatua zinazofuatia mbele.
Okay. Asante sana kapteni.
Hapo hapo mwanangu.
Jean Othos Balek, nyota wa zamani wa Simba, nyota wa zamani wa TP Englebert.
Ya Mazembe, lakini kwa sasa akiwatumikia Young Africans, naye ni miongoni mwa wachezaji ambao wametua Dar es Salaam kutokea pale visiwani Zanzibar kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa, ligi ya CBE. Maxi Mpia Nzengeli pia naye yuko hapa akiwa amekausha kimya, amekula kabunyau, lakini kamera za Mpenja TV tumemnasa Maxi Mpia Nzengeli, miongoni mwa wachezaji wenye mchango mkubwa sana kwenye kikosi cha Young Africans na performance nzuri kweli kweli.